Tujaanza na Teddy.
Yaani Teddy rafiki yangu.
Bwana Azam FC leo kapoteza.
Ah, we Chidi wewe.
Ehe, Azam FC.
Ah, we Chidi.
Ngoja kwanza.
We Chidi unaweza ukanitoa, unaweza ukaniingia mtegoni wewe.
Ah, mimi si ndio Azam FC kapoteza.
Ehe.
Umeona bana?
Eh.
Maana yake kwa mtazamo wako wewe ndio amepoteza nafasi ya pili au
Naam. Ah, baba hatari. Swali gumu hilo. Swali gumu sana ndugu mtangazaji.
Bado mechi bado.
Eh.
eh?
Ah, we hatari sana.
Kwa sababu hii ndio mechi ambayo ilikuwa ina determine nani anaweza kumaliza nafasi ya pili au la.
Yeah, kabisa.
Eh, imekuwaje?
Wakongwe kazini, wakongwe kazini.
Eh? Shida imetokea wapi?
Hapana, nafikiri ni mentality. Simba alijiona wa pili kwenye mchezo, kaamua kucheza kama timu ya pili kwa discipline kubwa.
Ehe. Ehe.
First half kapaki sana basi, second half kaona inawezekana.
Eh. Eh.
Yeah.
Kuna shida yoyote kwenye defense ya Azam FC leo?
Ah, kama alivyosema Teddy, na mimi nasema hivyo hivyo.
Eh. Teddy umesemaje?
Mimi sijasema chochote. Mimi nimesema mechi imemalizika goli 3 kwa Simba 0, na hatuwezi tukaamua kwamba Simba ameshapata nafasi ya pili kwa sababu bado kuna michezo mingine.
Michezo imebaki mingapi?
Eh?
Ya Azam imebaki mingapi?
Ah, Azam kabakiza minne.
Mchezo unaofuata na JKT.
Yes.
JKT leo kapata sare na EF.
Yeah, sahihi. Na Simba amebakiza mitano. Kwa hiyo Simba so far kwanza amebakiza pointi moja kwa Azam na bado anadai kiporo. Kwa hiyo kama kiporo anakitafuna atakuwa juu kwa michezo miwili.
Ah, nimesahau. Hivi kwanza lile jambo la AFL na Champions League na Confederation limepita au halijapita lile?
Ah, bado halijaa confirmed. Bado halijaa confirmed.
Vipi likiwa confirmed afu Azam akamaliza nafasi ya pili kwenye ligi?
Maanake itabidi watu wajifichie kwenye kichaka cha AFL.
Maana yake sasa Azam ataenda AFL au Azam atabaki Champions League mbali na kumaliza nafasi ya pili?
Ah, bwana itakuwa ngumu. Ndio maana wenzetu Ulaya waliyakataa mambo ya Super League ya. Tubaki na traditional tournaments zetu.
Teddy wasemaje?
Mimi nadhani tusubiri CAF atasema nini, lakini mpaka sasa hivi hatujui.
Azam kamaliza nafasi ya pili. CAF amesema hivi Confederation imekufa, ibaki Champions League. Mtazamo wako ni upi? Azam atacheza AFL au Champions League?
Champions League si anaendaga abingwa kwa haraka haraka tu, namba 1 na namba 2. Namba 3, namba 4 shirikisho. Kwa hiyo sasa hapo kwenye AFL watajua wenyewe.
Hivi kwanza AFL ni team selected au ni team qualification?
Ah, ni selected kulingana na ubora wako kwa wakati husika.
Kwa Azam hawezi kupata hiyo nafasi kama ni selected.
Na nafikiri hata kwenye ile nyongeza ya timu bado ilikuwa ni anayeongezeka alikuwa ni Young Africans. Sababu ile pilot tournament ya msimu wa kwanza Simba alienda mwenyewe, lakini wakati wana expand idadi ya timu Young Africans naye pia yumo, kwa maana ya wale Giants ambao ni influence. Kikubwa ni influence yako kwenye ukanda wako, kwa sababu hata Enyimba ukiigusa sasa hivi ni dhoful bin hali. Michuano hii ya CAF Champions League miaka hivi karibuni unaona Plateau, Rivers United, at least wanajipapatua kidogo. Enyimba ndio hiyo kwenye AFL wanakuja kuwachukua kwa sababu bingwa Champions League 2003, 2004 mara mbili mfululizo. Kwa hiyo influence yako zaidi kuliko performance ya wakati huu.
Lakini tuongee ukweli. Azam leo amekwama wapi?
Ah, mimi nafikiri Azam namba moja ni mentality. Waliamini hii mechi iko mikononi mwao. Selection ya kikosi cha Simba unaiona, wale top top players kwenye kikosi ukihesabu kwa vidole unaona hata sita walikuwa wafiki. Kwa maana ile kikosi cha kwanza kamili kinachoanza. Kwenye ukuta una miss Inonga, una miss Kapombe. Yaani kwa maana ile skeleton yao original. Kwenye kiungo unakuja kummiss Chama, una miss Saido. Sio? Yaani ukishaona vile maana yake kama mpinzani anaanza kuitem timu yenu kama balance yenu ni ya kawaida. Hata ile push yao ambao walicheza na Young Africans na hii ambao wamecheza na Simba Sports, vitu viwili tofauti. Unaona energy ambao waliitoa, commitment kwenye mechi ya Young Africans na hii ya leo ni kama vile bwana tunaenda kumpushi tu mlevi, lakini matokeo yake watu wamefufuka na wamekuonyesha tunaweza tukaipambania nembo kubwa.
Tukuzungumzie penalty ya Fei. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine imewatoa mchezoni au ilikuwa ni lazima Fei afunge penalty ili awe top scorer?
Ah, nafikiri kwa namna moja ama nyingine huwezi ukasema moja kwa moja kwa sababu walitengeneza nafasi mbili kabla ya penalty. Nafasi ambayo kichwa cha Sila kilikwenda kula nguzo ilikuwa nafasi miongoni mwa nafasi za wazi kabisa za Azam kukaa kwenye mchezo kwenye uongozi, lakini penalty ya Fei imekuja accidentally tu kwa sababu ni kama ajali, lakini kwa maana nafasi walizotengeneza ndizo zilianza kuwa Demoralize kwenye mchezo taratibu taratibu. Lakini penalty mara nyingi ukiona timu inaweza ikatoka mchezoni kwa sababu ya pigo kama ile la penalty ama nafasi ya wazi imekosekana, basi inakuwa imetutafsiria sisi watazamaji kwamba haina uwezo wa kutengeneza nafasi nyingine. Ila kama unatengeneza nafasi 10 na penalty ikiwemo, convert basi hata zile za wazi 5 uconvert hata 2, ingekuwa hata bao 2 umetangulia na mentality tayari ingebadilika hata kwa mpinzani wako. Lakini unakosa penalty, maana yake unawarudisha pia Simba kuamini kwamba mbona kama bado yetu. Unagongesha nguzo, mbona kama bado yetu. Wanakwenda wanapata bao moja, okay, kumbe inawezekana. Mgunda anafanya sabu mojawapo ya muhimu tu pale, bwana, tunaweza tukalinda kumbe hizi point 3. Duchu Kadabo kule juu na Israeli, mfanye ukuta uwe mgumu, lakini wewe unaweza ku advance. Wanapata bao la pili, okay, kumbe tunaweza tukaisimenti mechi. Unaona wanafufuka. Na si kwamba timu inaweza ikawa bora sana kwa msimu mzima, lakini kuna moment chache kama hizi unaweza ukazichukua kwamba this is a big team, ndo tunavyocheza ki big team. Hata kama msimu unaweza kuwa kama mgumu sana kwa Simba, lakini unaweza wakakuonyesha kwenye game ya aina hii namna ambavyo Rashidi una vijana wako wale unawakochi pale maeneo ya Riverside, unaweza ukawavalisha tu jezi za Simba au Young Africans ukawapa mechi kubwa, wakakuonyesha na maana ya kuipambania kutoka kwenye saikolojia kabla ya kuipambania kwenye eneo la kiufundi uwanjani. Naam.
Hebu tuzungumzie nafasi ya Inonga. Toka amepewa mikoba bwana Mgunda, Inonga nafasi yake kama haipo hivi, na anaonekana na shauku ya kutaka kucheza, lakini Kennedy amekuwa nazima pale. Fact. Nini kinamweka Inonga nje na kiasi cha kumpa nafasi Kennedy Juma?
Sidhani kama majeraha aliyapata kwenye mchezo wa dabi wa Young Africans yatakuwa yamesustain kwa muda wote, ila ukiona ana train na wenzake, manake wataalamu wa fitness na wataalamu wa medical wameshathibitisha huko ready kucheza.
What happened?
Lakini huenda bado Mgunda unamuona amekuwa ni mfuasi wa kutoa nafasi basi kwa players wengi ambao hawachezi mara kwa mara. Unaona leo kwenye mashavu ungetarajia kumuona labda Onana anaanza mechi, lakini unaona Ladaki pamoja na Balua karibia game ya tatu hii wanapata game time ya kuanzia dakika 50 na kuendelea.
Unahisi Inonga kukaa nje na Kennedy kuanza kwenye hizi mechi mbili tatu, Simba wamepata suluhisho la namna ambavyo limekuwa limewasumbua hapa nyuma?
Hapana, wale kila mmoja ana ubora wake na madhaifu. Lakini Kennedy ni kama vile saikolojia imejengeka, yeye ni backup ya defender yoyote wakati anayekuwa either kwenye injury ama ni adhabu zile za kimichezo, kwa maana foul and misconduct zinazotokea. Lakini bado unaona kwa maana ya mwalimu, kama michezo yake hii mitatu iliyopita ambayo amecheza aliconcede bao 2 mechi ya Namungo, ndio inaweza kuwa ilikuwa ni worst game kwa Kennedy, kwa sababu kuna bao la kujifunga lile la kukosa maelewano yeye na Ayubu. Lakini so baada ya pale unaona mechi iliyofuata hakuchezeshwa, akachezeshwa Hussein Kazi. Unaweza ukaanza kuona da, mbona wanampanikisha. Kwa hiyo game moja tu unamtia adhabu. Ila angalia mechi ya Tabora akarudi. Mechi ya Tabora wakati anarudi kimwamoni nikawa najisemea anyways, huenda wanaiandaa saikolojia ya mechi ya Azam ambayo ni ngumu kwa kupitia ya Tabora. And by the way wali keep a clean sheet, japo ni mechi ambayo ilikuwa na utata wa bao la Kagera la Najim Musa Ibrahim, lakini bado the best ni kwamba haikuwa ni makosa ya moja kwa moja yake, kwa sababu unajua ikitokea game by game makosa yote unaona chanzo ni wewe, shughuli inakuwa hapo.
Kwa hiyo tuamini msimu unamalizika, bana Inonga anakaa nje mwanzo mwisho, kwa sababu Kennedy anacheza, Mgunda na clean sheet mbili mbili tatu.
Hapana, hapana, sio rahisi hivyo. Yani football haitafsiriki kwa urahisi hivyo, kwa sababu huyo Inonga so far kama sio mambo ya nje ya uwanja ya kiutawala na masuala mengine ya kifootball off the pitch, bado standard yake iko pale. Nafasi ya 4 AFCON mzee, mshindi wa tatu dhidi ya South Africa. Panga pangua kikosi cha mwalimu Sebastian Desabre, yeye na Chancel Mbemba ambaye leo hii usiku huu anacheza mchezo wa nusu finali na Atalanta wa pili, badala ya kuzima na Dylan Batubinsika, mtu wake ndo alikuwa Inonga. So you can understand bado class yake iko vile vile, lakini kwa maana ya Kennedy ndo ile depth ya squad, kwa sababu mwisho wa siku Hata Nacho yule wa Madrid alikuwaga ni anaongeza depth wakati wa Ramos, Varane, lakini leo hii yeye ndo kitambaa anavaa yeye na ndo mambo yanakwenda hivyo.
Eh bana, mtangazaji mgumu.
Hosti hatari.
Mtangazaji mgumu kaka, asikwambie mtu.
Mzee wangu chambua tu. Endelea kuchambua, endelea kuchambua.
Kaka, mtangazaji mgumu. Unasemaje mamake?
Utangazaji ni sio mgumu, ni mrahisi sana.
Hapa nimeuliza maswali jasho linatoka.
Mbona maswali mazuri sana mazuri, mazuri kushinda hata mimi.
Kweli? Kweli eh?
Mzee wangu umesababisha tumepiga kipindi ambacho Ibidi tule za padei zitoke hapa hapa kwa Teddy Tino hapa.
Hatujatarajia. Eh?
Inabidi padei zitoke kipindi hichi mzee wangu.
Ila utangazaji mgumu asikwambie mtu. Kaka, sisi tunaendelea kubaki huku kwenye mazingira yetu. Umeona bana eh? Lakini mechi imemalizika 2-2. Kafa Azam FC. Kafa tatu.
Bana tatu mtungi.
Sio mbili, tatu.
Kaka.
Mnyama kachukua pointi 4 kwenye msimu huu.
Hii kazi ni sanaa. Teddy, endelea.
Bwana, huyo ni Rashidi pamoja na Godlisten Muro wanatupa mawili matatu kuhusiana na mchezo wa Azam dhidi ya Simba ambao umetamatika, Simba wakiibuka na ushindi wa magoli 3-0. Bwana Godlisten, mimi nakushukuru sana. Naomba nikutafute siku nyingine bwana.
Asante sana Teddy. Asante, nashukuru sana Teddy, wasalimie sana Kishamba Media. Afu nilikuwa nafikiri kama masiara, kumbe ndo shughuli imeenda hiyo.
Bwana asante sana.
Nimefurahi kuonana na wewe.
Shukrani sana mimi pia.
Asante.
Sawa.